We mama la mama, emzuia.
Ya maana sana.
Kidogo tu.
Kidogo tu.
Ni sio sana.
Niko darasa la tatu nilitokewa na Mungu.
Kama unavyojua huu ni Shebby Dallas na leo tuko maeneo ya Mbuyuni ndani ya Moshi mjini. Bwana, swali tunaenda kujua ni hili moja tu. Tunataka wauni watufundishe namna ya wao wanavyoweza kutongoza watoto wa kike, staili zao ni zipi. Bwana, mimi ni Shebby Dallas, nyuma ya kamera ni Athman Chajana. Usahau kusubscribe, kulike na kushare. Ndio mtoto mzuri yuko mbali vile. Wewe ukitaka umuite unamuitaje?
Yule pale.
Unapiga mbinja, unapiga mluzi, unapiga nini?
Anamfollow tu moja kwa moja, so namuita yani. Namfollow nini, nampa maelekezo, namfollow kiume.
Unamfollow kiume afu na sasa ndo kama mfano umenifollow afa ndo niko hapa sasa, ushakutana na mimi. Ndo nimekuja hapa sasa hivi. Wewe unaanza kumwambiaje mrembo?
Yule mrembo.
Ndo niko hapa sasa, ndo naongea na mimi sasa mrembo mwenyewe.
Mfano sasa yani, au sio? Yani naweza kwanza nikahitaji kufahamu cha kwanza yani.
Ndo niambie sasa unafahamuje yani?
Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Unaitwa Asha.
Aisha.
Aisha, umetokea wapi?
Mimi nitokea Njoro.
Njoro sehemu gani?
Sokoni.
Sokoni. Sokoni maeneo gani? Maana sokoni najua sokoni kubwa.
Sokoni pale Kongo.
Kongo. Kongo yani hiyo sehemu ya Kongo mwenye eneo maarufu pale anaitwa nani ili nijue, yani hata nikisema nikufuate hivi na
Yaani ndo mtaa maarufu kama hivyo yani. Ndo hivyo, ndo style yako unachukua watu wa kike hivyo.
kama au sio?
Ndo wewe unavyochukua jamaa.
Alafu nakufollow nini, alafu nakucheki nigee basi namba ya simu.
Mimi sina simu.
Una simu? Sasa kama una simu ngoja nikuachie namba yangu. Ukinifollow mimi nakucheki.
Sasa mimi hata kama ukiniachia namba, mimi nitakuwa pia sina simu ya kutafuta.
Mimi najua una marafiki, huwezi kukosa marafiki.
Ngee namba zako.
Namba zangu 07 imekwisha.
Kwa hapo ndo ushamaliza.
Shamaliza.
Asipokutafuta?
Asiponitafuta nitajua kwa sababu ameshanipa location sehemu fulani, nitaenda one day nitamsikilizia.
Kwisha.
Kwisha.
Ama noma. Mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Oje.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Mnyama.
Saidi Mnyama.
Naam.
Unauza nini kwanza hapa mtaani nini? Naona vigari nini?
Nakubali. Hapa tuna perfume, tuna miwani mikali, afu kuna saa. Bado kuna kepu kama hii mwezi niliokuwa nayo.
Kinyamwezi.
Nakubali.
Sasa bwana Saidi, hem niambie.
Naam.
Kwa mfano sasa ndo demu yuko mbali kama kule vile.
Naam.
Unataka uanze kumtongoza. Kwanza cha kwanza wewe utafanyaje?
Ah, yani mtoto mkali yuko mbali.
Yuko mbali kama vile kule, wewe utafanyaje kwanza?
Ala. Kwanza sifa ya mwanaume ni kujiamini.
Cha kwanza
Naam, kwa hiyo ukiwa mwanaume afu mtoto umemwelewa. Kwa hiyo inatakiwa unamfuata taratibu kwanza.
Sasa hebu sasa piga ile mbinja sasa ya kumuita mtoto wa kike.
Ala, sasa upige mluzi.
Ipige sasa, unataka sasa nisikie. Mimi nimekuomba upige hiyo mbinja.
Yaani unataka nipige ile? Oya ile psst. We.
Unapigaje ya kwako?
Ah, mimi waga sipigi mluzi.
Wewe unafanyagaje?
Mimi waga nawatokea.
Aya, ndio huyu hapa sasa nimekuja tas.
Ehe.
Unaanzaje?
Oya. Mrembo mambo.
Poa, vipi?
Kama kawa.
Kama kaa.
Ah, umepoa.
Asante.
Ala, unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Oh, Hadija. Oh, una stay wapi?
Mimi hapa nakaa KCMC.
SMC kule kwa Washua.
Si ndio?
Ala, naona umekutana na mtoto wa Kiswazi. Kwanza karibu.
Asante.
Sasa Hadija, sikia nikwambie. Najua unaingia sokoni afu na haraka za kutosha.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo mimi naomba namba zako za simu kwanza.
Mimi sina simu.
Alafu bwana, mtoto mkali kama unakusaje simu Hadija?
Baba ruhusu leo na simu.
Oh. Sasa sikia. Mimi nakuandikia namba, afu baadaye fanya juu chini, iba hata simu ya mzee afu mimi nicheki.
Aya basi niandike. Kwa hiyo mnyama sasa unakuwa ushamaliza.
Yani hapo ni utawala. Oh.
Umetisha sana.
Nakubali.
Fresh kabisa.
Shwari.
Shwari.
Kwa majina nakutana.
Kwa majina waniita Olamide TZ.
Wala mimi inaonekana yeye ni mnyama sana.
Sio kidogo.
Sasa niambie sana. Kwa mfano umeona pisi iko mbali kama vile kama ile ilivyopita ile white kule.
Yeah.
Wewe unatumiaga style gani kwanza kumuita, kumsimamisha kwanza?
Yani style ya kumtia stop. We mama la mama, emzuia.
Mama la mama.
Embu zuia.
Haya sasa ndo mama la mama amezuia afu na ndo niko hapa sasa mama la mama. Ndo unaanza kuniambia nini?
Dada, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Unanijua mimi?
Sikujui.
Kwa majina naitwa Orlando.
Orlando, Orlando wapi?
Orlando Akalimani. Unajua nini? Wewe ni mzuri sana.
Asante.
Lakini Mungu kakujalia vitu vyote. Lakini kuna kitu kimoja tu umekosa.
Ni kitu gani kilichokosa?
Si namba zangu.
Ah, nisha namba zako nishazikosa. Jamani, kosa nafanyaje sasa?
Cha kufanya ni kuchukua namba zangu ili tuweze kuwasiliana.
Mnyama ushamaliza Orlando.
Baba. Nimeshamchinja hapo mamen.
Kwisha.
Over.
Ah, baba umetisha.
Atachomoka.
Achomoke.
Aende wapi? Hapo amekufa.
Staili nyingine unatumiaga?
Staili nyingine.
Ndo niko sasa hapa Mnyamwezi. Ndo niko hapa sasa mtoto wa kike.
Dada, mambo vipi?
Shwari.
Mzima.
Mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha, nalipenda jina la Aisha.
Ah, Aisha. Ah, jamani. Ah, se Mungu mkubwa.
Kwa nini tena?
Amenikutanisha na jina nalolipenda, alafu mtoto mzuri kama wewe. Da, unavutia kichizi.
Asante.
Ah, vipi sasa? Wapi unaelekea?
Ah, niko tu hapa na nanunua bidhaa nimetumwa na mama.
Ukimaliza
Nikimaliza nyumbani.
naomba nikupatie usafiri wangu.
Ah, sasa usafiri niko na mama.
Hana shida, naweza nikakuchukua na mama yako pia tukaenda tu.
Kwisha.
Over mzee, haizi chomoka.
Mzee, shukrani sana.
Hamna noma.
Poa poa.
Imeisha hiyo.
Eh bwana, hii ndio Njoro TV, usahau kusubscribe, kulike na kushare. Nadhani utakuwa umefurahi, umesikia namna ya watu wanakuwa na staili zao za kutongoza. Eh bwana, pale kwa niko mjini kati, umeona na wanyama wakali washaanza kufahamika kama hivyo umewaona. Usahau kusubscribe, kulike na kushare.